Naweza kusema kwamba mchezo uliopita tuliweza kupoteza kwa idadi kubwa ya magoli, lakini naweza kusema kwamba hii ni new chapter na ni mechi mpya. Kwa hiyo mechi hii mpya ina mikakati yake, na ndio maana nikatangulia kusema kwamba tumefanya maandalizi mazuri na mwalimu amejaribu kusahihisha kila makosa ambayo tulikuwa tunafanya katika ulinzi, katika kiungo na katika ushambuliaji. Kwa hiyo na imani kwanza mechi itakuwa nzuri, na imani kwamba yale makosa ambayo tulikuwa tunafanya nyuma yote tumeweza kuyasahihisha katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo sidhani kama inaweza kutokea kama mchezo uliopita, na sisi focus yetu kubwa ni kuweza kupata pointi 3 katika mchezo huu na kuweza kucheza mchezo mzuri kabisa na kuwavutia mashabiki wetu. Hali ya kupata ubingwa kwa wachezaji iko kubwa, na naweza kusema kwamba katika mchezo wa kesho ndio itatuonyesha njia kubwa ya kuweza kugombea ubingwa, na naweza kusema kwamba ligi iko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho utakapoisha ndio utajua bingwa ni nani, lakini tunaanza katika mchezo wa kesho ili kuweza kufikia huo ubingwa ambao na sisi tuna malengo nao. Mashabiki wote wa Simba na wanachama wote wa Simba kwa kuweza kutupa sapoti katika kila hali ambayo tulikuwa tuko nayo katika michezo ambayo tulikuwa tunapoteza na michezo ambayo tulikuwa tunashinda. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawaomba waendelee kutupa sapoti hiyo, na nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuja kutupa sapoti sisi wachezaji wa Simba, kwa sababu tunahitaji nguvu yao, na ili tuweze kufanya vizuri tunahitaji sapoti yao kubwa. Kwa hiyo nawaomba waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho ili kuweza kutupa sapoti, na imani kwamba sisi kwa maandalizi tuliyofanya tunaenda kuwapa kitu kizuri na tunaenda kucheza mchezo mzuri ambao utawavutia na utawapa courage sana kwa.